أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tumekutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya leo, siku ya Ijumaa, tukiwa katika utangulizi wa khutba, na kabla hatujazungumza chochote, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa wape afya, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, na sisi tulioko hai Mwenyezi Mungu atujalie wakati wa kuondoka tutamke la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametueleza habari za mitume takriban 25. Ameyataja majina yao na akatueleza habari zao. Kuna mitume ambao wameelezwa sana ndani ya Qur'an, na kuna mitume ambao wameelezwa kidogo, na kuna mitume ambao wameelezwa, wametajwa majina, lakini historia zao hazikutajwa ndani ya Al-Qur'anul Karim, wametajwa kidogo. Kwa mfano Al-Yasa. Al-Yasa ni mtume ametajwa ndani ya Qur'ani, lakini historia yake ukiitafuta labda uiangalie katika vitabu vya sira, lakini katika Qur'ani haikuelezwa historia yake. Lakini kuna mitume wengine kwenye Qur'ani wamezungumzwa sana. Kuna mitume wamezungumzwa kuanzia kuzaliwa kwao mpaka kuoa na mpaka mahari aliyoyatoa pia yameelezwa ndani ya Qur'ani, na mpaka kufa kwake, mpaka mambo aliyokumbana nayo yameelezwa ndani ya Al-Qur'anu Al-Karim. Na kila mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemtaja ndani ya Qur'ani amewataja wale waliompinga na wale waliomsumbua mitume wale. Kuna waliotajwa sana na kuna waliotajwa kidogo.
Katika mitumi ambayo Qur'ani imewataja sana Nabii Musa. Nabii Musa takriban kama sisahau ametajwa mara 183 au 184 ndani ya Al-Qur'anul Karim. Nabii Musa kutajwa kwa jina. Wakati Mtume Muhammad ambaye ndiye mtume wetu kwenye Qur'ani ametajwa mara 4 tu. Na katika wapinzani wa mitumi, aliyetajwa sana ni Firaun. Firauni ametajwa takriban mara 74 ndani ya Qur'ani na kuelezwa ule upinzani wake aliyokuwa nao kwa Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Firauni, wanasema ulama, ni jina la kila aliyetawali Misri alikuwa akiitwa Firaun, kama ambavyo Kaisar ni jina la kila aliyetawali Rome, kama ambavyo Kisra ni jina la kila aliyetawali Fursi, kama ambavyo Namrudh ni jina la kila aliyetawali Iraqi, kama ambavyo An-Najashi ni jina la kila aliyetawali Habasha, Ethiopia. Walikubaliana ukiingia uongozini jina lako lile la asili lapotea, utabandikwa jina hili. Kwa hivyo tukimzungumza Firauni wa Nabii Musa ni katika wapinzani wakubwa wa mitumi ambaye ametajwa ndani ya Qur'ani takriban mara 74, na ndipo utaona ametajwa mara nyingi kiasi gani. Kwa ufupi, kwenye Qur'ani hakuna mtumi aliyetajwa sana kama Nabii Musa, na katika wapinzani wa mitumi hakuna aliyetajwa sana kama Firauni ambaye ni mpinzani wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, darsa yetu ya leo au hutuba yetu ya leo, hatutaki kumzungumza Firauni alizaliwa akafanya akafanya, la. Tunachotaka kukizungumza ni kuwa Firauni wa Nabii Musa amekufa, lakini tabia za Firauni bado zaendelea. Tabia za Firauni yule wa Nabii Musa aliyesema ana rabbukumul a'la, aliyesema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama kuna Mungu mwingine isipokuwa ni mimi, aliyemwambia Haman ibnili sarhan la'alli atu ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiban. Firauni huyu amekufa, ingawaje mpaka kesho mwili wake uko Misri kama ushahidi, lakini tabia zake huyu Firauni, tabia zake mpaka leo ziko zaendelea. Twaweza tukasema ndugu zangu, Firauni mkubwa amekufa, lakini mpaka sasa wako Firauni wadogo wadogo, watu ambao wamefuata ule mwenendo wa Firauni aliyokuwa nao wakautabikisha katika maisha yao. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, leo sisi twawazungumza mafirauni wadogo. Ni nani Firauni mdogo? Ni nani ambaye tukimuona na baadhi ya tabia iliyozifanya sisi twajua kwamba huyu ni al-Firaunu saghir, huyu ni Firauni mdogo, pamoja na kwamba hajasema ana rabbukumul a'la, pamoja na kuwa hajatangaza kuwa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, lakini kuna baadhi ya tabia tukimuona nazo mtu twajua hizi ni tabia za Firauni. To Firauni alizifuata na huyu bwana yuwafuata mwendo wake. Kwa bahati mbaya ndugu zangu, kwa bahati mbaya, Firauni mdogo aweza kuwa yoyote. Firauni mdogo aweza kuwa kiongozi wa nchi. Firauni mdogo aweza kuwa waziri. Firauni mdogo aweza kuwa gavana.
Firauni mdogo aweza kuwa baba ndani ya nyumba akawa ni Firauni mdogo. Kwa hivyo tukizungumza Firauni mdogo, isiondoke fikra kwamba labda kuna mtu fulani alikuwa yuwalengwa au kuna mtu fulani alikuwa yuwashambuliwa. Haya tunayoyazungumza, naweza mimi nikawa ni Firauni mdogo, waweza wewe ukawa ni Firauni mdogo. Kitu muhimu ni ile siasa aliyoitumia Firauni, na wewe ukiitabikisha utakuwa ni Firauni mdogo. Pengine ndugu zangu, mtu aweza akajiuliza, haya maneno ya kwamba kuna Firauni wadogo mbona hatujawahi kuyasikia? Yamo, yamo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vya Badri, Abu Jahli alipouliwa, Mtume alipokwenda kuambiwa kwamba Abu Jahli ameuliwa, Mtume alisemaje? Alisema al-yawma mata fir'aunu hadhihi al-umma. Mtume asema leo Firauni wa umma huu amekufa. Kwa nini Mtume amesema Firauni wa umma huu amekufa? Ni kwa sababu Firauni mwenyewe hayuko tena, lakini zile alfirauniya, zile tabia za kifirauni, kuna watu walijipamba nazo, na miongoni waliojipamba nazo ni Abu Jahli, na ndiyo Mtume akasema Firauni wa umma huu leo amekufa. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, ikiwa Abu Jahli alijipamba na tabia za kifirauni mpaka Mtume Muhammad akamwita Firauni, na awezekana mmoja wetu akajipamba na tabia za kifirauni akaswihi kuitwa Firauni. Na tutakuja kuona baadhi ya mifano katika jumla ya mazungumzo tutakayoyazungumza. Tutakuja kuona baadhi ya mifano michache tutakayoipiga, kisha kila mmoja katika sisi ana akili ataona namna gani mtu aweza kaa Firauni. Lakini ndugu zangu, ili tumuelewe Firauni na siasa aliyokuwa akiitumia, takriban tutazungumza vitu vinane. Yani katika siasa ya Firauni tumeiangalia, tumekuta wanazuoni wameigawanya takriban mara 8 au mara 9. Tutajaribu tuziangalie ayat na siasa ya Firauni aliyokuwa akiitumia kwa watu wake, na kadri tutakavyomuona mwanadamu yuwafuata siasa ile, sisi twajua kwamba hii ni siasatun firauniya, hii ni siasa ya kifirauni, na huyu anayefuata siasa hii ni Firaunu saghir, ni Firauni mdogo. Siasa ya kwanza ambayo ulamai wameitaja ilikuwa ndio siasa ya Firauni, na siasa hii ziko ayat ambayo tutakuja kuziona, ni siasatul istibdadi wal istikhfaf. Siasatul istibdad, siasa ya kujipwekesha na rai, wal istibdad, na kutotaka ushauri. Siasatul istibdad, siasa ya kujipwekesha na rai, hutaki ushauri, wal istikhfaf, na kuwaona watu wote hawana akili, mwenye akili ni wewe peke yako. Hii ni moja katika siasa ya Firauni. Katika siasa ambayo Firauni aliitumia, alikuwa hatafuti ushauri wa mtu, kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu yeye ni mkubwa, kwa sababu yeye ni kadhaa. Watu wote aliokuwa akiwaangalia, aliyowatawali, alikuwa akiwaona ni watu ambao hawana akili, ni watu ambao ni wadogo wadogo, hawajiwezi. Je, ziko aya zilizoizungumza hii siasa ya Firauni, siasa ya al-istibdad wal-istikhfaf? Naam, ziko. Tutaangalia vipande vidogo vidogo. Miongoni mwa aya, Mwenyezi Mungu pale aliposema inna fir'auna ala fil ardh. Hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili ni pale Mwenyezi Mungu akati amtumiliza Nabii Musa alimwambia idhhab ila fir'auna innahu tagha, idhhab ila fir'auna innahu tagha. Aya ya kwanza, inna fir'auna ala fil ardh. Firauni alifika mahali akajiona yeye yuko juu, akajiona yeye ndiye mtukufu, waliobakia wote ni watu wako chini yake.
Nabii Musa yuwatumilizwa, aambiwa idhhab ila fir'auna innahu tagha, yani kama ni upotevu, Firauni ashaivuka ile mipaka, yuko juu ya upotevu. Hii ni aya ya pili. Aya tatu, Mwenyezi Mungu asema fastakhaffa qaumahu faata'uhu, aliwafanya wale jamaa zake ni mahafifu, hawana akili, hawana rai, na wale watu wakamtii kwa yale ambayo Firauni alikuwa yuwayataka. Hizi ni aya tatu ndugu zangu, ndizo zinazoelezea siyasatu al-istibdad wal-istikhfaf, siyasatun firauniya. Leo ndugu zangu, tutakapomuona baba katika nyumba, rai ni yake, hana nafasi ya kumshauri mkewe. Tutakapomuona baba katika nyumba, hana wakati wa kuwashauri watoto wake na wamekuwa ni watu wazima. Tutakapomuona mtu katika nyumba yake au katika kazi yake, amri ni yake, akicommand ni lazima watu wafuate. Ni siyasatun firauniya. Kwa sababu ndugu zangu, hakuna mtu ambaye hufikia daraja akaona kwamba akisema yeye ni sawa na kuwa aliyesema ni Mwenyezi Mungu, ila ni mtu ambaye awaona wale anaowaongoza ni watu hawana akili, ni watu hawana rai, ni watu hawana fikra. Kwa hivyo yeye atakalolisema bimathabati qaulillah, ni daraja ya kuwa aliyesema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siyasatun firauniya, ambayo ni siyasatul istibdadi wal istighfaf. Hii ni siasa ya kwanza, na nimetangulia kusema ndugu zangu, siasa hii ambayo tuizungumza siyasatul istibdad, aweza akawa na rais wetu, aweza akawa na mawaziri, waweza akawa na gavana wetu, lakini pia tukishuka chini, yawezekana hii siasa hii mimi ninayezungumza niko nayo, na pengine wewe unayenisikiliza uko nayo. Kuna watu katika majumba hawaambiliki. Kuna watu katika majumba hawaambiliki. Kiingia kwenye nyumba, amri ni moja, amri moja, hatuzungumzi mara mbili. Akisema simama na mguu mmoja ni mguu mmoja, hakuna kusema sijasikia wasemaje, la, amri moja. Sasa huyu utasema naye siasa yake ni siasa Mtume Muhammad, siyasatun firauniya. Huyu tukimuita Firauni mdogo tumepata. Hii ndugu zangu ni siasa ya kwanza ambayo Firauni alifuata. Kuna siasa ambayo Firauni alifuata, siasa ya kuwagawanya watu ili uwatawali. Farriq tasud, wagawanye watu, baada ya kuwagawanya ndani yake utapata utawala, watu watakutwii. Siasa hii Firauni aliitumia. Aya gani zinazoieleza siasa hii ya Firauni? Siasa ya farriq tasud. Soma hizi aya. Mwenyezi Mungu aliposema inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum, mpaka mwisho wa aya. Baada ya kujiona kwamba yeye ndiye mtukufu, kuna wengine aliwafanya ni madhaifu, ni wanyonge, kuna wengine akawafanya ndio watawala, ndio wenye nguvu. Farriq tasud. Aya nyingine, yudhabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, alikuwa akiwachinja watoto wa kiume wa Bani Israil, wale watoto wa kike akiwaacha. Hizi ni aya mbili, na ziko nyingine tumeziacha zinazoelezea siasa hii, lakini hii ni siasa ambayo aliitumia Firaun. Aliwagawanya watu wa Misri mapande mawili, wale wa Kibti akawapa cheo, mawaziri ni wao, askari ni wao, kila kitu kikubwa ni wao. Kisha wale Bani Israil ambao ndio watu wa Nabii Musa, kazi zao ilikuwa ni kazi za kufagia barabara. Kwa lugha leo natumia lugha ya kueleweka, kazi za kufagia barabara, kazi ndogo ndogo ambazo kwamba ni kiasi cha kuwa upate riziki yako. Nisameheni nitumie lugha ya ambayo mtanielewa haraka zaidi. Mathalan tuseme kwa lugha leo, kazi kwa vijana, yani zile kazi ambazo tukishakukulipa shilingi 600 ukila ukishiba, kesho huna nyingine. Lakini inapokuja zile tenda ambazo kwamba ni za mamilioni, Zile kazi ambazo kwamba ukipewa tenda moja ushatajirika, kuna watu maalum watapewa. Kuna watu ambao kwamba hao ndio wanaostahili kufanya kazi hizo. Farriq tasud, wagawanye watu uwatawali. Na Firauni aliweza kuitumia hii siasa na ndio akaweza kuwatawali. Siasa hii ndugu zangu leo yatumika. Leo yatumika ndugu zangu siasa hii, ili watu uweze kuwatawali, wagombanishe, wachukue wengine wafanye ni bora, wengine wafanye ni duni. Wale ambao kwamba wajiona kuwa ni duni, wadharauliwa, watakuwa tayari kukuramba miguu. Kwa nini wakurambe miguu? Kwa sababu na wao watakawainuliwe wafike ile nafasi ambayo kwamba wenzao wamewekwa. Farriq tasud. Na Firauni alitumia akaweza kufaulu katika siasa kama hii. Na siasa hii hata baba aweza akaitumia. Nakumbuka takriban kama wiki hivi kuna mtu ananipigia simu, hata simjui, aniuliza, ustadhi, ni sawa sisi ndani ya nyumba tuko ndugu wanne, lakini mmoja katika ndugu zetu ndiye kipenzi cha baba, mambo yote ni yeye, siri za baba ni yeye, ushauri wa baba ni yeye. Hata sisi tukitaka kujua lolote katika mambo ya baba hatuna nafasi ya kujulishwa chochote. Sasa ndugu zangu Waislamu, ukifanya hali hii hauoni kwamba baba anapokwenda na tabia hii ya kifirauni, haoni kwamba yuwatia ugomvi kati ya watoto? Kwa nini leo baba yuondoka duniani amewagawanya watoto wake mapande mawili, mpaka imekuwa watoto wamuona yule ndiye kipe? Toba, ndugu zangu, kila mmoja aliye na watoto ajua katika watoto kuna yule ambaye kwamba kwenye moyo huwa ameketi kiasi fulani. Kila mmoja mwenye watoto yualijua hilo. Lakini basi kufikia daraja mpaka hawa wengine wewe si chochote si lolote, amlaki zako ni fulani, nikifa mambo yangu yote ni fulani, jambo fulani muulizeni fulani, kitu fulani muulizeni fulani. Farriq tasud, siyasatun khabithatun firauniyatun, siasa mbovu ambayo aliitumia Firauni katika mji wa Misri. Siasa hii ndugu zangu, leo kuna baadhi ya watu wanaoitumia katika maisha yao. Watu hawa tukiwaita mafirauni wadogo hatujakosea, kwa sababu na wao wameamua wafuate siasa ya Firauni. Twende katika siasa ya tatu. Siasa ya tatu aliyoitumia Firauni ni tadhkhimu al-akhta'i al-basita, lile kosa ambalo kwamba ni dogo na laweza kuwa si kosa, yeye alikuwa akilifanya likionekana ni kubwa ili kuyaziba makosa yake ambayo ni makubwa. Siasatun firaunia nyingine hii, jambo ambalo kwamba ni dogo, kosa dogo ambalo kwamba mtu hupitikiwa, basi yule ambaye kwamba yuwafuata siasa ya Firauni akishakulipata, yuwalitumia hilo kosa dogo kulizungumza na kulifanya ni kubwa ili yale yake ambayo kwamba ni makubwa yazibike. Firauni alikuwa akiua watoto. Kuna kosa kubwa kuliko kuua mtoto? Mtoto amezaliwa mdogo, enda kumuua bila kosa lolote, mamake wamnyima haki ya kumuona mtoto. Lakini Nabii Musa ilipokuwa bahati mbaya amempiga mtu kofi amekufa, Firauni alimwambia Nabii Musa, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, umefanya mambo mangapi makubwa makubwa, hili lako la kuua watoto si kosa hili? Hili lako la kuua watoto wadogo wadogo si kosa? Lakini amelifanya kosa la Nabii Musa ambalo fil hakika si kosa. Yeye Nabii Musa ukisoma katika tarikhi alikuwa yuamua, lakini Nabii Musa mkono wake ni mzito. Katika kujaribu kuamua yule bwana akapigika akaanguka, si lengo lake kumuua, lakini hili kwa Firauni lilikuwa ni kosa. Mpaka yuamkumbusha, amwambia, wewe utaniambia nini wewe? Alam nurabbika fina walidan, wewe tulikulea hali ya kuwa ni mdogo. Wala bithta fina min umrika sinin, umeishi kwetu miaka mingapi? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, umefanya vituko vikubwa. Ehe, na hili lako tulifanya nini hili?
Katika aya nyingine amwambia ma turidu illa an takuna jabbaran fil ardhi, wewe Musa huna lengo jingine, wataka kuwa jabari katika ardhi. Ikiwa mtu ni kuwa jabari kwa kuwa bahati mbaya, huyu anayeua watu makusudi tumuite nani? Na ndio ulamai wasema ni zile tadhkhimul akhta'i albasita. Alikuwa anayo tabia kosa ambalo kwamba ni dogo, basi yeye chabele cha Waarabu wasema yaj'alu alhabbata qubba, tembe kwake yeye huwa ni kuba. Na hii ni siasa ndugu zangu, iko hii ni siasa iko yatumika. Lile kosa ambalo kwamba ni dogo, wala hatuyatetei makosa, lakini mtu aweza akafanya mathalan ikawa ni kosa dogo, basi likaonekana hilo ni kosa kubwa. Ndugu zangu Waislamu, niwaulize, hii Kenya yetu tunayoishi nyinyi mwaiangalia vipi? Na mimi sipendi kuzungumza mambo ya siasa, lakini wakati mwingine yale mambo hukufika hapo ikawa ngoja kutoka tu. Sasa hivi likitokea tatizo la shilingi 10,000 lako kwa serikali huwa ni kubwa. Mabilioni mangapi watu wameaiba? Mabilioni mangapi? Lakini lako litatangazwa kwenye ma TV, litatiwa kwenye magazeti, litazungumzwa kwenye social media, lita yale makubwa makubwa ambayo kwamba leo twaishi umaskini kwa sababu ya utawala tunaotawaliwa nao kuanzia tupate uhuru, yale hayaonekani kuwa ni makosa. Mwenyezi Mungu atatunusuru. Lakini ndugu zangu, tadhkhimul akhtai albasita ni katika siyasatun firaunia, kuyachukua makosa madogo ukayafanya ni makubwa, ili yale yako ambayo kwamba ni makubwa yasionekane, liyadhihiria yule. Ni moja katika siasa ambayo Firauni alikuwa akiitumia katika kuwatia mkononi watu wake, na alifaulu kuwatia mkononi. Miongoni mwa siasa za kifirauni ambazo alikuwa akizitumia ni daurul mushfiq. Daurul mushfiq, alikuwa akiwafahamisha watu wake kwamba yeye ana huruma, awasikitikia, awaonea imani. Huyu Musa yuwapoteza huyu. Zisome hizi aya uione dauri ya Firaun katika siasa hii. Soma hizi aya Mwenyezi Mungu aliposema wama ahdikum illa sabila rashad. Ya kwanza awaambia watu wake, mimi siwaongozi ila njia ya sawa. Anayewapoteza ni Musa, lakini kama ni mimi nawaongoza ile njia ambayo yatakikana nyinyi muongozwe. Soma aya pili, wayadhhaba bitariqatikumul muthla. Huyu Musa na Firauni huyu wamekuja wakawakuta nyinyi barabara yenu ni nzuri, njia yenu ni tahara, njia yenu ni swafi. Sasa wankuja na mbinu ili wawatoe katika ile barabara nzuri wawapeleke katika ile barabara mbaya. Soma aya nyingine, inni akhafu an yubaddila dinakum, mimi nachelea, mimi naogopa huyu Musa asije akaibadilisha dini yenu. Hakuna kitu kizuri kama kuitakidi kwamba mimi ni Mungu nawapa riziki, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, angalieni mito yapita chini yangu hii. Lakini huyu Musa ankuja na fikra zake mbovu mbovu, ataka aibadilishe dini, mwabudu Mungu ambaye hamumuoni. Na watu wakiangalia wana kweli, kwa sababu ile dori tuita dori ya kuonewa huruma, ile dori ya kujisikitisha na kujihurumisha, ndiyo aliyoitumia Firaun. Ndio aliyoitumia Firaun, na ni siasa hutumika mpaka leo. Ukamuona mtu ni dhalimu mkubwa, lakini huja na siasa, wallahi mimi ndiye ambaye nawatakia mazuri, mimi ndiye kila kitu, nikifa mimi hakuna mwingine ambaye atawatakia mazuri kama. Kumbe shekhe ana khitwa mbovu. Basi ndio hayo ninayozungumza ndugu zangu. Nyinyi mkiangalia vyombo vya habari mwambiwa sisi tumeleta BBI kwa sababu tumeona nchi kila uchaguzi yachafuka. Poleni kama kuna watu wa serikali mtanisamehe. Leo nazungumza, sisi tumeleta BBI kwa sababu tuwaona nchi yachafuka, watu wapigana, ai tuwaonea huruma sisi, hatutaki tukiondoka kwenye uongozi halafu damu imwagike tena, basi tutaka lazima hii ipite hii.
Mwenye daurul mushfiq, dauri ya mtu ambaye kwamba ajidhihirisha kwamba yeye ana sikitiko, ana huruma, ana hofu juu yenu. Sasa sisi ambao kwamba tuko huku chini hata tujielewi, tunasema maskini Allah, hawa ndio watu hawa. Hawa ndio watu Mwenyezi Mungu awape miaka 100 100 waishi, kwa sababu bila ya hawa sisi tumekwisha. Kumbe yanayoendelea ni makubwa, lakini daurul mushfiq ni lazima mtu aitumie ili apate kuwavuta, na ndiyo siasa ya Firauni aliyoitumia. Leo ndugu zangu, tukimwona mtu yuwacheza dori hii, hatuna dhambi kumuita Firauni mdogo, hatuna dhambi kumuita al-Firaunu saghir, kwa sababu Firauni mwenyewe amekufa. Lakini nimetangulia kusema ndugu zangu, tabia za Firauni ziko zaendelea, na zaweza kuwa ni za marais, zaweza kuwa ni za viongozi wengine, lakini pia mimi na wewe tuweza kuwa tabia hizi za kifirauni tunazo, lakini hatutaki kujulikaniwa na tabia kama hizi. Miongoni mwa tabia ya kifirauni, tabia ya tano ndugu zangu, ni daurul ittiham, daurul ittihamat. Katika mambo ambayo Firauni alitumia, alikuwa akimtuhumu sana Nabii Musa. Alikuwa akimtuhumu. Kumtuhumu na maanisha kumpaka matope, kwa sababu wakati mwingine yule ambaye washindana naye watu wakimwangalia ni swafi, watu wakimwangalia ni mtu tahara. Ili uonekane wewe ni mkweli, ni lazima ucheze ile daurul ittihamat, utafute mapaku mapaku, aibu aibu za urongo urongo, umbandike mtu kama yule. Siasa hii imetajwa katika Qur'ani. Wale wachawi waliokuja mbele ya Nabii Musa wakajaribu kushindana na yeye, waliposhindwa wakamwamini Nabii Musa na Nabii Harun. Firauni hapa alitumia daurul ittiham, akamwambia inna hadha la makrun makartumuhu fil madina litukhriju minha ahlaha. Hii inayofanyika leo ni siasa. Muliketi kule mjini usiku nyinyi na Nabii Musa mkaipanga, sisi tutakuja na vinyoka vidogo vidogo tuvirushe, wewe njoo na ule nyoka mkubwa yule ambaye ukimrusha atameza vinyoka vyetu, ili hapa mjini watu wote wakubali nyinyi. Daurul ittiham. Nabii Musa na wachawi walipambana wapi kwa wapi? Nabii Musa hakujua kamwe kwamba huyu mchawi hawa nitakaokutana nao ni yule na yule. Nabii Musa amekwenda kwenye uwanja wakati wa dhuha, akawaona hawa ndio watu walioletwa washindane na mimi. Lakini ili Firauni aonekane kwamba ni mkweli, alichukua daurul ittiham, na watu wa Firauni wakaamini kwamba huu ni mpango ulipangwa jana usiku. Kuna kikao jana usiku ilifanyika kati ya Musa na hawa, sasa ndiyo leo tumekuja ili tuweze kumwamini. Soma ile aya, in hadha illa ifkun iftarahu wa aanahu alayhi qaumun akharun. Aambia watu wake, huu aliokuja nao Nabii Musa ni uzushi, lakini uzushi huu hayuko peke yake, kuna watu wengine ambao wamsaidia. Ni kama lugha leo useme huyu bwana huyu haya anayoyafanya, kuna dola ya nchi ambayo yamsaidia ili haya mambo, pengine hakuna chochote, lakini kwa sababu umeichukua falsafatu Firaun ndiyo unayoitumia ili watu wa kuamini, lazima wakati mwingine mtu umpake tope. Kuna daurul i'lam alitumia. Daurul i'lami ni kumtangaza mtu vibaya, kama alivyokuwa akitumia Firauni akiwaambia watu wake, inna hadhani la sahirani, in hadhani la sahirani, hawa wawili mbachawi wamekuja kwa lengo la kuwatoa hapa mjini. Au kumwambia Nabii Musa, ajiitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa, hivi Musa umekuja ili uweze kututoa kwenye ardhi yetu. Daurul i'lam. Na kila siku tutazungumza ndugu zangu, kumtangaza mtu vibaya huathiri haraka kuliko kumtangaza mtu vizuri. Mabaya siku zote, machafu siku zote hushika na huathiri kuliko kumzungumza mtu kwa uzuri. Mtu kumzungumza kwa uzuri, wako watakaoamini, watakaosema ah, wewe humjui. Lakini mtangaze mtu vibaya, sema Ustadh Muhammad ni kadhaa, watu wote watatoka ndivyo hivyo. Ila Mmoja, wawili, watatu, ndio tukasema tumeishi naye twamjua. Kwa hivyo hizi zote ndugu zangu ni siasatun firaunia. Miongoni mwa siasa ya Firauni aliyoitumia ni al-isti'ana. Alipoona kwamba yuwashindwa na Nabii Musa, ilikuwa lazima atafute watu wengine waje wamsaidie. Na utaziona zile aya alizokuwa akiwaita wachawi, akimwambia Nabii Musa, falanatiyannaka bisihrin mithlihi fatawalla fir'aunu fajamaa kaidahu thumma ata qalu a inna lana la ajra in kunna nahnu alghalibin qala na'am wa innakum lamina almuqarrabin. Hizi zote ni aya zazungumzia siasatul isti'ana, iwatafuta misaada watu waje wamsaidie. Ilipokuwa siasa zote hizi hazikufanya kazi, alikuja na siasa sulta. Siasa sulta, kuonyesha kwamba yeye ana nguvu, mimi nina nguvu kuliko Nabii Musa. Siasa sulta ndio zile kwa akiambia jamaa zake, mtanifuata mimi am ana khairun am hadha alladhi wala yakadu bi, mtanifuata mimi au mtamfuata huyu ambaye hata kuzungumza hana ufasaha? Kwani watu wa Misri hamujui? Angalieni, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti alaysa li mulku misra. Hii Misri yote mtawala nani? Mito yote yatembea kwa ajili ya nani hapa Misri? Mpaka mwisho akimwambia Haman, ibnili sarhan, nijenge mnara, la'alli attali'u ila ilahi Musa, nataka nipande ule mnara nende juu nikamwangalie huyu Mungu wa Nabii Musa, kwani yukoje? Mungu wa Nabii Musa yukoje? Hii yote ndugu zangu ni kuonyesha ile, kujaribu kuonyesha watu sulta. Miongoni mwa aya ni pale alipoambia watu wake, Mwenyezi Mungu asema, waqala Firaunu dharuni aqtul Musa, jamani niacheni sasa, nimeamua nataka kumuua Musa. Waliyad'u rabba. Nani aliyekuwa amemzuia? Nani humzuia Mungu kumuua mja wake? Ikiwa Firauni alikuwa yuadai kwamba ni Mungu na Musa ni mmoja katika waja wake, hivi Mungu akitaka kumchukua mja wake huambia watu, jamaa sasa niacheni, niacheni, dharuni, niacheni, nataka nimuue huyu mja wangu huyu. Na yeye kama ana Mungu mwingine, Mungu akitaka kuchukua huchukua tu, lakini ataka kujidhihirisha na madhharu sulta kwamba yeye ni mtu ana utawala, ni mtu ana nguvu na aweza kuchukua hatua yoyote anayoitaka. Na hizi zote ndugu zangu ni siasatun firaunia. Tumalize ndugu zangu na siasa ya mwisho katika siasatun firauni. Mwenyezi Mungu aliwaadhibu watu wa Firaun. Qur'ani yasema Mwenyezi Mungu aliwapa adhabu 9. Miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu asema, walaqad akhadhna ala fir'auna bisinina, Mwenyezi Mungu aliwapa chaka, wa naqsin min athamarati, wakapungukiwa na matunda. Miongoni mwa adhabu ambazo Mwenyezi Mungu aliwapa, aliujaalia mto wa Nil ikawa ni damu. Bani Israila, watu wa Nabii Musa, huenda wakateka maji ya kawaida, lakini Mkibti, kabila la Firauni, akenda huyaona ni maji, akiteka kwenye ndoo akiondoka nayo yale maji hugeuka akawa ni damu, na ikawa hakuna budi, lazima wapike na hayo, lazima wanwe maji hayo, damu kabisa. Miongoni mwa adhabu ambazo Mwenyezi Mungu aliwaonda nazo watu wa Firauni, Mwenyezi Mungu aliwajaalia dhafadi, churachura. Yani mtu yuwapika ghafla churachura yuko ndani ya safuria yuarukaruka na hafi. Umeshika tonge umeleta mdomoni, ghafla churachura yuko hapa, yani hata hujui ametoka wapi. Walqummal, Mwenyezi Mungu aliwapa chawa. Hawa ni chawa maalumu kwa Firauni na watu wake tu. Watu wa Nabii Musa vitanda vyao, nguo zao hazina chawa. Sasa isome aya nyingine, siasa ya Firauni. Kila akiona tatizo, nataka tufahamu ndugu zangu, kila Firauni akiona adhabu alikuwa akiwaambia watu wake, zungumzeni na Musa, muombe huyo Mungu wake aiondoshe. Wale mabwana humfuata Nabii Musa wakamlalamikia, Basi ni sawa hivi, maji yankuwa ni damu, chawa. Nabii Musa huuliza wale watu, nikisha kumwomba Mungu akiondosha mtaamini? Bali humwambia naam, tutaamini. Sisi ndio watu wa kwanza kwanza kuiongoza imani. Nabii Musa huinua mikono, ya Rabbi, washatubia hawa. Mwenyezi Mungu humwambia bado Musa hawa, lakini kwa sababu wewe umeomba ni mtumi, ngoja niiondoshe kidogo uangalie. Mwenyezi Mungu huondosha ile adhabu, mambo yakawa vizuri. Wale mabwana yakiwa vizuri. Sasa aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia fa idha jaatuhumul hasanatu, Firaun na watu wake wakijiliwa na mambo mazuri, mambo mazuri, qalu lana hadhihi, husema waona hii ni sisi ndio tumesababisha mambo yakawa mazuri namna hii. Wa in tusibuhum sayyi'atun, lakini mambo yakiwa mabaya, damu, chawa na mengineo, Mwenyezi Mungu asema yatayyaru bi Musa wa mamahu, walikuwa wakisema huu ni ukorofi wa Musa na watu wake. Umeiona siasa nyingine hii, siasatun Firauni. Mambo yakiwa ni mazuri huwa ni yake yeye Firauni na jamaa zake ndio walioyasababisha, lakini linapokuja tatizo la mambo yakaharibika, basi moja kwa moja Firauni hutangaza, mwaona jamaa, haya mambo yanayoendelea, huu ni ukorofi wa Nabii Musa, hawa watu hawafai kuketi, hawa ni lazima tuwaue. Ndugu zangu Waislamu, siasatun firauniyatun, haya ni mambo ambayo Firauni aliyatumia na Firauni akaweza kuwashika watu wake, na tumesema ni mambo yaendelea mpaka leo, yaendelea mpaka kesho, na ndiyo tukasema kuna watu twafaa kuwaita mafirauni wadogo. Ndugu zangu watukufu Waislamu, someni tarikh, someni tarikh. Firauni ni muovu daraja ya mwisho, lakini ukisoma tarikhi ya huko nyuma kuna watu wamefanya vituko ambavyo lao Firauni atafufuka atasema, jamaa nyinyi mnizidi. Tofauti yangu mimi na nyinyi ni kwa mimi nilisema ana rabbukumul a'la, nyinyi hamkusema ana rabbukumul a'la, lakini jamaa nyinyi mnizidi. Wajua katika tarikhi, ndugu zangu, mwajua katika tarikhi wakati wa mageuzi, na haya yamefungwa na Waislamu, wakati wa mageuzi ya dola, watu watoka katika dola ya Bani Umayya, watu waingia katika dola ya Bani al-Abbas. Mwajua yaliyofanyika? Kuchukuliwa watu zaidi ya 10,000, watu wakauliwa, yani mtu yuachinjwa, yule yuwapigwa kichwa, watu wakauliwa wakatandikwa. Kisha mtawala akawaambia wale watu wake, nitandikieni busati juu ya hawa watu, tandikeni busati. Ikatandikwa busati, kisha akasema leteni chakula. Kukaletwa chakula, watu wala, na chini kuna mtu yualia, naumia naumia. Watu watembea juu ya miili ya watu. Someni tarikhi ya Abul Abbas Saffah, ndio utajua kuna watu walipotawali walijiona wao na Firauni hawana tofauti, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu wengine aliwachukua mapema. Abul Abbas Saffah ambaye amekifanya hichi kitendo alikufa na miaka 33 tu. Miaka 33 Mwenyezi Mungu amemchukua. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hizi tulizozungumza leo ni siasa za Firauni, na Mwenyezi Mungu alimwangamiza Firauni kwa sababu ya hizi siasa. Basi tumwombeni Mwenyezi Mungu atuepushe nazo. Na ikiwa mtu aona katika moyo wake kuna moja kati ya siasa hizi, basi amuombe Mwenyezi Mungu ajitahidi amuepushe na tabia kama hizi, kwa sababu ndugu zangu, Firauni mdogo yuko, Ibilisi mdogo yuko, na tutakuja kuzungumza insha Allah kama ambavyo leo tumzungumza Firauni mdogo na yuko Ibilisi mdogo. Kama ambavyo leo tumemzungumza Firauni mdogo, kuna Dajjali mdogo. Sisi twasoma kwamba katika akhiru zamani atakuja mtu ambaye ni Dajjali, Dajjali, Dajjali. Tutakuja kuzungumza Dajjali mdogo nani? Mtu ambaye tukimwangalia matendo yake tuone huyu mbona hana tofauti na Dajjali, isipokuwa yule ana haya, huyu kidogo amepunguza.
Lakini Mwenyezi Mungu atupe taufiki, Mwenyezi Mungu atuondolee tabia mbovu, na Mwenyezi Mungu atujalie katika wafuasi wa Mtume Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.